Ulindaji wa brand pia muhimu, nasaidia watu wa kurespect. So mimi ni kazini nyumbani, kazini nyumbani, sana sana niko hivi. So mziki yangu niliotengeneza ndio zinanibeba niwe napata nafasi kwenye matamasha mbalimbali. Yeah.
Bella anasifiwa sana kwenye uandishi, lakini sasa hivi uandishi kidogo, kuanzia mashabiki mpaka wale walaji kidogo wanadisi kwamba uandishi wa sasa hivi umekuwa ni mwepesi. Wewe kama kaka ambaye umeanza game kwa muda mrefu, una lipi la kusema?
Sasa uandishi lazima ibadilike iwe mwepesi kwa sababu mziki wa bongo unaenda na upepo. Mziki wa bongo inafuata upepo. Yaani upepo ukifanya hivi, watu wataenda. Kwa sababu gani? Sasa hivi upepo uko ni mziki za watu, amapiano, makwaito, Niger, watu wamebezi huko. Ma afro hizi pop za kina Bana Bona piga. Sisi tunavua vocal, tunapiga mdundo vile vile, tunataka tunaimba sisi hadi melody. Sasa wale njia zao sio kama sisi tulivyozoea. Sio kama njia za Bongo Flava. Kwa njia za Bongo Flava kuna ile kuumiza njia, yani akili, kuchora nini. Lakini ukija kwenye hizo afro lazima uende same simple tu. Banana follow me. Banana na na na. Da di da da Leonardo. Ni unaenda simple bro. Sio kama ile t t t t t t panda shuka. Hamna. Ndio maana sasa hivi amapiano imetawala Bongo, imekuwa kama ya kwetu. Hata afro za Wanigeria imekuwa kama ya kwetu, lakini sio muziki wa kibongo. Sasa ma DJ wakiingia kwenye vipindi, wakienda kwenye maklab, 90% wanapiga amapiano na muziki wa Niger. Wana pia wakikaa nasema, kumbe ndio hivyo. Basi tabidi na mimi niende mule mule. Na ukienda mule mule lazima vitu viwe, lazima ziwe simple. Huwezi kuandika ili nataka kukomesha, nipande nishuke, nipande nishuke, no. Ndio maana inaonekana kama uandishi wa bongo inashuka.
Unapoteza muda.
Mpaka watu wanasema watu wanakopi, mara tunakutana huko. Tukienda kutu lazima ukutane ma melody za watu. Kwa sababu sio muziki yetu. Utakuta kuta melody mbona imefanana na ya Nigeria. Melody mbona hii beat tu si yale yale tu ya nani. Majamaa wa South Africa. Melody zinagongana hatari bro.
Kuna watu
Angalia tu zilitoka tu zile kwaya, chorus za kwaya zile za watu wengi.
ndio
Hey, sisi ndio tukachukua hapo hapo. Ngoma zote kwaya. Ngoma zote kwaya. Na sisi kidogo tunaangalia pepo ya watu inavyo, tunaishi na vitu vya watu.
tunaishi humo humo.
Kwanza ikija hapa wanaanza naona ma DJ kwanza. Ikitoka huko wao ndio wanaanzisha. Ti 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 tu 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 ti. Sasa kwenye kipindi kwenye maklab hiyo hiyo. Ndio maana sasa wasanii pia lazima ufuate huo upepo. Yeah.
Kuna washikaji jana nikaa naongea nao wakaniambia, sasa ukiangalia sasa hivi tumepewa fursa ya Bongo Flava kwenda kwenye tuzo za Grammy. Kwa mfumo huu wasanii wa Bongo Flava wanaimba sana mziki wa mapiano.
Mapiano.
Je, mziki wa Bongo Flava utaenda kwenye Grammy?
Wewe unavyoona ile mapiano itaenda huko. Mimi
Wewe kama msanii unalipi?
Mimi najua kabisa wakitaka kutuweka kwenye category, sijui watatuweka kwenye ya mapiano, itakuwa make sense kwa sababu mapiano si ya South.
Yes.
Sijui midundo au hizo afro hizo watatuweka. Afro ni Bongo Flava
Afro ni wa Niger.
ya wa Niger.
Yes.
Sema kuna kipengele kwa sababu mimi singeli naipitisha na mchiriko mnanda.
Labda Singeli na Mnanda
Kwa nazipenda sana, itabidi nitafute niifanye kama mchiriko, yani mnanda mzuri sana. Ndio muziki inaweza katutambulisha huko nje. Sio ile yeah. No, hamna bro. Sio ile yani sweet no. Loketo, kiuno, rumba wanajua wa Kongo.
kabisa.
Ukisema mapiano, kwaito wanajua wa South.
South
Afro wanajua wanani wa Niger.
wa Niger.
Coupe décalé Ivory Coast. Sisi hapa Tanzania ni Bongo Flava. Na nadhani Bongo Flava ni ile nani yetu mazuku zetu zile, mazuku rumba, kinanda, mchiriko, taarab, singeli. Yeah, mimi nafikiri zile masingeli tuki nani maybe tuone hizo Grammy watatoka kwenye category gani. Kwa sababu mpaka sasa hivi naona tu zinatoka amapiano. Wasanii wakubwa bado na stock za mapiano. Wasanii wapya pia wana stock za mapiano.
Nafikiri mwakani si ndo wanaanza kutuweka. Ngoja tuone tuweka wataweka wasanii ngoma gani. Tuwezi tukaona kumbe hata tukipiga mapiano wanatuweka, ndio tujue sasa.
Lakini pia wanasema mapiano imechangia kwa asilimia kubwa kuchangamsha muziki wa Bongo Flava. Tukiangalia sasa hivi Marioo na Alikiba amefanya, tukiangalia Diamond na Jux wamefanya, lakini pia imeonekana
Sikia Marioo na Alikiba kufanya mapiano ndio maana imekuza mziki. Imefanyaje sijakuelewa. Imekuza
kwa mujibu wa mashabiki wanasema sasa hivi Bongo Flava imechangamka baada ya Alikiba na Harmonize.
kwa mujibu wa mashabiki. Kwa Alikiba kuimba mapiano na Marioo ndo game imechangamka? Sidhani. Sidhani kama hii ni point ambao mimi kama msanii nimeiona kwamba game imechangamka. Sidhani, hapana. Wameimba mapiano sawa, nyimbo mzuri, lakini sio kwamba wao wameimba na wamechangamsha game. Hapana, sidhani.
Na swala la kukopi na kupesti unaliongeleaje wewe kama msanii?
Si ndio kama nilivyosema, kwa sababu tunaimba muziki za watu, ndio maana tutakuta melody za watu kwenye muziki za watu. Umeelewa? Kwa sababu zile muziki ni za watu, tuna copy kuanzia beat. Mbona mnasema melody za? Kwa nini mnasema tu melody za kuimba? Mbona hata midundo zote zile tunakopi? Sio tu za kuimba, hadi maproducer wanakopi. Hadi maproducer wanapiga, wana sample, yani nini wana sample. Wanasikiza hadi sound zinaona zile tones za tum tum tum, sina sound same. Wana sample. Unaelewa? Ni kuanzia maproducer. Kwa hiyo ni rahisi sana uone kabisa kwamba melody zinakuja kugongana huko. Melody za huko kwa sababu unawasikiliza sana mpaka utajisahau. Unafikiri kama jamii hawajui, unaigeuza kwa Kiswahili, unatupeleka kwenye melody za watu. Ila sasa teknolojia mbaya sana, wana watakata watazileta pale.
Christian Bella amepitia vitu vingi sana ambavyo ni vizuri, vibaya, lakini mimi nataka nijue kitu kimoja, sadness moment, yani kitu gani ambacho wewe kwenye maisha yako huwezi ukisahau?
Da. Mimi mabaya sadness tu hao na ya furaha pia. Moment nzuri ni nyingi. Kwa sababu mimi
Moja ambayo ni favorite kwako, the best.
okay, naweza nikasema kuperform Ikulu kwa mfululizo sikutegemeaga kwenye maisha yangu.
Kuperform?
Ikulu kwa mfululizo tangu hamu ya Rais Magufuli. Marehemu Magufuli alikuwa ananipenda sana. Marehemu Magufuli alikuwa ananipenda sana. Alinitambulisha mimi kwa rais wa Kongo aliyopita ambao ni Joseph Kabila. Akanitambulisha mimi tena kwa rais mpya Felix Tshisekedi, rais wa Kongo. Wale marais nisingewaona, sikutegemea kama nitakutana nao kusalimiana nao. Rais Magufuli, marehemu Magufuli ndo alinipeleka, aliniita, akanishika mkono, akanisalimisha na wale marais. Hata nikienda Kongo na kidogo nafasi ya kwenda kukutana nao, kwa sababu nilitambulisha kwa rais. Mungu akamchukua Rais Magufuli, akaja mama. Naitwa mara kibao Ikulu kutumbuiza mbele. Ni kitu fulani ambao direct ukiniuliza ni kitu ambacho siwezi kusahau kwenye maisha yangu, kwa sababu sio kitu kidogo bro. Kuna wasanii kibao wako hapa ni wasanii wakubwa, hajawahi labda aende kwenye Changanyikeni. Mimi naitagwa peke yangu na bendi peke yangu naenda kuimba bila msanii yote. Christian Bella na bendi yangu na live band yangu naingia Ikulu na perform mbele ya wageni wengine wametoka Ulaya. Unajua serikali kuna watu wanatoka sehemu mbalimbali.
Sure.
Mimi nilikuwa nashangaa nasema da, hawa watu lakini ninaenda kuwapigia muziki wana enjoy mpaka wanasimama wanacheza. Kwa hiyo ni kumbukumbu ya furaha ambayo kwa haraka haraka naweza nikasema hiyo siwezi kusahau katika maisha yangu.
Kwenye akili yako baada ya kupewa mwaliko na Magufuli kwa mara ya kwanza, akili yako iliongea kitu gani?
Kuna mtu alikuwa ananiambia mimi anafanya kazi kule Ikulu, akasema rais anasikilizaga ngoma zako. Mimi nilikuwa nabisha. Sasa siku ambayo niliitwa ndo nikakubali, kumbe kweli mzana nikubali. Nilipofika pale akanivuta, iko clip kwenye YouTube, akanivuta, akanishikaga, akanivuta hivi chini, akaniambia mimi ngoma yako ya mama, ngoma yako msaliti yote. Ndio mara ya kwanza nakutana naye sasa. Mbele ya waandishi akaanza kusifia ngoma zake, akanitaja, unajua ile ngoma yako naisema wanawake wanatoka nyumbani wanavaa nini? Akaanza kuniambia iko kwenye YouTube. Akaniambia mimi na ile wimbo umeambia kina mama ile usilie. Haya mangoma kibao ananitajia. Iko nilikuwa nasikia yani damn. Sio kitu kidogo yani, kitu kikubwa sana.
Yeah. Na pia sasa mpaka leo sasa rais yetu ni mama.
Bella la kumaliza
Yaani anapenda ngoma nani kama mama.
kabisa.
Mara kibao naitwa kwa ajili ya kuburudisha Ikulu, mikutano ya serikali. Kwa ni nafasi kubwa sana ambao nashukuru sana. Cha kumalizia tu, Christian Bella Obama CBO na USA tour very soon, mwezi wa 8 naenda na tour Marekani, nitaenda na Hamisa Mobetto. So mimi na Hamisa Mobetto tunaenda tena USA tour kwa mara nyingine tena. Tulifanya hiyo miaka za nyuma. Wanangu wa USA, Christian Bella na Hamisa Mobetto tunakuja Marekani kwa tour kubwa sana. Wae tayari. Tunaanza mwezi wa 8. Tutakuwa USA na Hamisa Mobetto. Wae tayari, wafanye mabooking, watusubiri, tunakuja. Thank you.